Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao unasubiriwa siku ya Jumamosi majira ya saa 10 jioni katika dimba la CCM Kirumba Mwanza ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Geita Gold wakiwa wenyeji wakiwaalika Yanga Sports Club, ambapo kwa upande mwingine huu ni mchezo wa ligi kuu ya NBC. Tunaona kwa sasa ligi kuu ya NBC imezidi kupamba moto. E bwana, kama unaamini klabu ya soka ya Yanga Sports Club itakwenda kupata ushindi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Geita Gold katika uwanja wa CCM Kirumba Mwanza, embu gonga like video hii kisha nenda eneo la comment ka comment kwa upande wako, Yanga itaibuka na ushindi wa goli ngapi? Fahamike klabu ya soka ya Yanga Sports Club pamoja na Geita Gold zimekutana mara mbili kunako ligi kuu ya NBC, yani msimu uliomalizika, na Yanga head to head ameweza kushinda mechi hizi zote mbili. Mchezo wa kwanza katika dimba la Mkapa, Yanga alifanikiwa kushinda bao 1-0, na mchezo wa marejeano katika uwanja huo huo wa CCM Kirumba, Yanga alifanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Yani katika michezo ya ligi kuu ya NBC Geita Gold hajawahi kupata ushindi mbele ya Yanga Sports Club. Na kuelekea katika mchezo huu kwa upande mwingine kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC, Yanga ndiyo vinara wakiwa wamecheza michezo 7, Yanga hawajapoteza mchezo hata mmoja, yani wameshinda michezo 5 na kusare michezo miwili, na Yanga Sports Club wamefunga mabao 13 na wao kuruhusu mabao 5. Kwa hiyo goal difference kwao ni mabao 8, na kwa upande mwingine Yanga ana alama 17 zinazomfanya kuwa kileleni kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini bila kusahau Yanga ana rekodi mpaka sasa hajapoteza michezo 44. Kwa hiyo kuelekea katika mchezo huu dhidi ya Geita Gold utakuwa ni mchezo wa 45 kama wakiweza kupata ushindi. Lakini kwa upande wa Geita Gold kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC, wao wako nafasi ya 8, wamecheza michezo 9, wameshinda michezo 3, wamesare michezo 4, wamepoteza michezo 2. Geita Gold kafunga mabao 9 naye kuruhusu mabao 10, kwa maana kwamba anadaiwa goli moja, ana alama 13. Kwa hiyo tofauti ya alama zilizopo kati ya Geita Gold na Yanga ni tofauti ya alama 4, lakini Geita kamzidi Yanga michezo miwili kwa sababu Yanga ana michezo 7 huku Geita Gold akiwa na michezo 9. Sasa kuelekea katika mchezo huu kupitia kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Sports Club Mohamed Nasruddin El Nabi ameweza kukitangaza kikosi cha kwanza cha Yanga ambacho kitakwenda kuanza katika mchezo huu dhidi ya Geita Gold. Tukienda kuanzia kwa upande wa golini, atakwenda kudaka mdaka mishale the Djigui Diarra, the screen protector. Golikipa huyu amekuwa na kiwango bora sana, kwa hiyo atakwenda kusimama katika milingoti mitatu, na kama kawaida mfumo wake ni 4-2-3-1, miongoni mwa mfumo ambao kocha huyu anapenda sana kuutumia. Kwa upande wa fullback namba 2 wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Kibwana Shomari, huku fullback namba 3 atakwenda kuanza Faidi Musa Malikisha. 4 na 5, yani namba 4 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Dickson Job, huku namba 5 wake atakwenda kusimama Bakari Nondo Mwamnyeto le kapteni. Kwa hiyo hao ndio ukuta wa Yanga ambao utakuwa unamlinda golie Djigui Diarra. Lakini viungo wa juu wawili, yani double pivot, namba 6 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Yani Kibangala Litombo, huku namba 8 wake atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Salumu Abubakari Sure Boy. Na viungo washambuliaji watatu wa juu wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club kwa upande wa namba 7 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Jesus Ducapel Moloko, huku nambari 11 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Bernard Morrison, na nambari 10 atakwenda kusimama Stefan Aziziki. Na kwa upande wa striker ambaye atakwenda kuanza katika mchezo huu ni striker anaofahamika kwa jina la Heritier Ebeneza Makambo. Hicho ndicho kikosi cha kwanza cha Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Geita Gold. Nenda eneo la comment ka comment kwa kikosi hiki. Je, Yanga atafanikiwa kuibuka na ushindi? Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.